Kisha mwili wake kutupwa kando ya barabara usiku wa kuamkia leo. Wakazi waliopata mwili huo kando ya barabara ambapo waliutambua kama mwili wa mwanafunzi huyo wa chuo cha kiufundi cha Kaimosi. Elpina Nyambu na taarifa hiyo.
Polisi mjini Bungoma wameanzisha msako dhidi ya dereva mmoja wa trela ambaye alimuua mwanafunzi usiku wa kuamkia leo katika barabara ya Bungoma kuelekea Malaba katika soko la Ndegelwa, huku mkuu wa polisi mjini Bungoma Kusini Wilson Nanga akimpa dereva huyo makataa ya masaa 72 kujiwasilisha katika kituo cha polisi kilicho karibu naye. Mtu mmoja alifariki usiku huo katika barabara hiyo ya Bungoma Malaba baada ya trela lililokuwa likijaribu kupita gari lingine katika eneo hilo la Ndegelwa. Ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 2 usiku pale ambapo trela liligongana ana kwa ana na bodaboda ambayo ilikuwa inaendeshwa na mwanafunzi huyo na kumuua papo hapo.
Gari imesimama kwa mtu 2 hours ago. Tuko na serikali Kenya hii. Gari inakanyagia mtu hapa 2 hours. Hakuna askari hapa. Tuko na askari Kenya.
Na kitu ambacho nimesikitika nacho ni kwamba masaa mawili inaisha kama traffic hawajafika hapo, na watu tunaumia sana kwa hii barabara. Tumekufa, watu wengi wamekufa kutokana na ajali.
Marehemu alikuwa mwanafunzi katika shule ya kutoa mafunzo kwa walimu ya Kaimosi na alikuwa ahitimu mwaka huu. Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo ni kwamba eneo hilo limekuwa na visa vingi vya ajali ambavyo vimeua wengi. Hivyo basi wanatoa wito kwa mamlaka ya kusimamia uchukuzi na usalama barabarani NTSA kuweka matuta katika barabara hiyo ili kupunguza visa vya ajali nyingi.
Mimi nikiwa mmoja yao ya wazee, tulienda hadi kwa gavana sisi wenyewe na memorandum, tukasema ya kwamba watuwekee pumps kutoka kule pale juu kwa Msavasi, watuwekee pumps, alafu accident inaweza kuwa reduced.
Tumeongoja maafisa wafika hapa, lakini wajafika hapa. Ingekuwa kitu ingine kama mambo ya pombe, wangekimbia mbio, wangeshika wakina mama, si wakina mama wanakuumiza. Lakini mambo ya kifo kwa barabara, hawajali maisha ya binadamu kwa barabara.
Wenyeji hao pia wamelaumu ukosefu wa maafisa wa polisi katika barabara hiyo inayopelekea madereva wengi kuendesha bila kuzingatia sheria za barabarani. Mwili wa mwenda zake ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti ya hospitali kuu ya Bungoma. Elpina Nyambu, Runinga ya KU.